Anguka. Nimefurahi sana mjukuu wangu. Nisamehe kwa yote yaliyopita nyuma. Lakini leo nakwenda kustirika. Maana ulikuwa unanitia aibu. Umri wako umeenda sana.
Usijali bibi, hata mimi nimefurahi sana. Mungu katupa zawadi kubwa mno, kutuachia wewe hadi leo unashuhudia sherehe zetu, na hata hivyo umetulea vyema kwa kweli. Asante sana Biteki wangu.
Natamani babako angekuwepo na shangazi yako Mama D aone watoto wake jamani.
Kazi ya Mungu bibi haina makosa. Hata hivyo leo ni siku muhimu sana, kwa hiyo naomba usiwe mnyonge tafadhali. Tunatakiwa tusherehekee.
Vai anakuja saa ngapi? Mimi mtegemea angekuja jana.
Alikuwa na majukumu fulani hivi, ila akasema atakuja ukumbini. Kwa hiyo usijali, utamuona tu.
Haya mjukuu wangu, kikubwa ni kumheshimu mume wako. Hata kama umemzidi kwa kipato wewe, lakini umpe heshima yake mume wako. Sawa?
Sawa bibi, nimekusikia na nimekuelewa. Yote ulioniambia nitayafuata na kuyazingatia.
Hajalala usiku kucha. Yeye ni kulia tu.
Shemeji, unatakiwa kukubaliana na matokeo kwa sababu Asha ameshaamua kufanya ushenzi na sisi sote tumemchukia.
Nataka kumuona. Bado naona kama ni ndoto. Kwa nini Aisha nifanyie hivi? Kwa nini?
Moyo wa mtu kichaka, shemeji yangu. Kama ungenisikiliza tangu mwanzo, leo hii tusingekuwa huku.
Samahani sana Setebe. Aisha alinilaghai na kuniaminisha uongo. Najuta leo hii mimi. Nimepoteza familia. Nimempoteza pia na huyo mwanaume.
Naomba kama masaa mawili bro nilale.
Una raha gani mdogo wangu?
Sijalala usiku kucha kaka. Nilikuwa na Stella. Kwa hiyo hapa na uchovu kinoma.
Sawa, pumzika, ngoja mimi nikakae naye asije akajizuru tukapata kesi.
Mimi mwenyewe naogopa hicho hicho. Maana akipata shida yule mpaka ije kujulikana. Tushasota sana ndani.
Sawa, pumzika. Ila kakako moto namuita.
Mmependeza wajukuu zangu. Ashi mjukuu wangu, mpende mwenzako, muishi kwa amani na upendo.
Usijali bibi yangu. Mimi nampenda sana Joy. Na mwenyewe anajua hilo.
Najua unampenda. Natamani muishi kwa amani na upendo, na ninasisitiza, natamani muwe wawazi katika maisha yenu na msigombane. Mimi sio mwongeaji hapa, nitakwenda kuongea mengi ukumbini.
Ashi bibi. Na mimi umemsikia vizuri bibi. Maana huyo ndo mama yetu. Ametulia tangu tukiwa wadogo mimi na bibi. Kwa hiyo ukiniumiza mimi ndo umemuumiza yeye.
Ondoa shaka Mela.
Babu, wewe unaoa lini? Au huna demu? Eh? Mimi niko hapa, wewe tupa sera zako tu.
Unataka kufanya utoto sana. Yaani umuonee huruma mama yako na dada yako.
Nilikwambia kaa pembeni katika hili Rio. Nimekata tamaa ya kila kitu. Sina amani tena. Na siwezi kuishi bila Joy.
Narudia tena. Acha ubinafsi Steve. Wapo wengi wanaokutegemea. Yaani upo tayari kuweka rehani maisha yako kwa sababu ya mapenzi.
Afe Ashi, afe Joy. Niende jela. Na huko ndio sehemu salama kwangu. Nitaishi kwa kutapatapa sana endapo nitaruhusu Ashi na Joy waishi pamoja.
Lakini Ashi hana hatia yoyote. Huoni kama utapata dhambi bure tu?
Sijali tena Rio. Muhimu ni kuangalia tu furaha yangu. Leo ndio mwisho wako Ashi na Joy. Sijali nini kitanipata, lakini roho yangu itakuwa na amani.
Punguza pressure baby. Najua hujazoea hizi eka eka.
Sasa mbona bado tuko hapa?
Sherehe yetu inaenda live. Kwa hiyo nawaiti muda tu ufike ili tutoke. Si unajua wataanza wageni alafu sisi ni mwishoni.
Sawa my love.
Baby, leo ni siku yetu, kumbuka. Unatakiwa kuwa na furaha. Kwani hujafurahia kuwa na mimi?
Mimi nimefurahi kuwa na wewe. Na ndio maana nimekuoa mke wangu. Ila sijazoea tu hizi heka heka.
Inabidi uzoee tu mpenzi wangu. Maana leo kuna surprise nyingi. Kwa hiyo inabidi uwe na energy ya ziada.
Surprise tena?
Ndiyo. Na sikuambii, maana tumekubaliana na Di na Bibi Teki.
Mbona naanza kuogopa? Di asije niletea Stella ukumbini.
Unawaza nini?
Amna, nothing Mera.
Lakini shemeji, mimi sikushauri kabisa uende. Nisikilize basi shemeji wangu.
Kwa hilo utanisamehe. Nataka Ashi ajue kuwa najua kila kitu na kwenye harusi yake nilikuwepo.
Kwani shemeji unataka kwenda harusini?
Na wewe ndo nataka unisindikize.
Shem. Ushajua uovu wa Ashi. Uende tena huko, mimi nikajua hasira tu muda ule.
Nilimaanisha Setebe na Mali. Nataka ajue kuwa najua kila kitu, wala sitaharibu ndoa yake.
Aya, mimi sina msemo hapo.
Setebe, twende, nachelewa.
Huko leo sijui itakuwaje. Ashi umeleta balaa na aibu katika familia. Yaani sijui mama angekuwepo ungemwangaliaje sasa hivi.
Fanya kitu unaona kinakupa amani, Steve.
Leo lazima niue mtu Rio. Siwezi kukubali.
Wewe ni rafiki yangu wa shida na raha. Nipo na wewe katika kila hali.
Hapo sawa. Na wewe ni rafiki mwema kwangu. Unanisapoti katika kila nyakati. Lakini katika hili niache mwenyewe niozee jela.
I'm sorry my friend.
Hii ndio njia pekee ya kukuokoa. Maana familia bado inakuhitaji.
Wow, Stella. Nimefurahi kukuona.
Mi pia bosi. Bosi Joe alinialika leo.
Najua hata nguo ya pili atakayoivaa nimesikia ndio umeitengeneza. Hongera, una kipaji.
Asante bosi.
Hapa ni nyumbani kwetu. Karibu sana.
Asante bosi.
Tunaweza kuingia ndani kama hautojali.
Sawa.
Naomba kusitokee shida huko ndani. Sijui nini kitatokea Ash na Stella wakionana. Mungu Baba saidia nalo hili lipite. Yaani hapa napata pressure, miguu inatetemeka. Moyo unaenda mbio hatari.
Wow, Stella. Karibu sana.
Asante.
Nimefurahi kukuona maana nilikumisi. Baby, mbona unalia?
Hamna. Ni furaha tu ya ndoa.
Baby, lakini ni sherehe tu. Kumbuka mimi na wewe ni mke na mume tayari. Stella, hatimaye rasmi leo umemwona mume wangu, kipenzi changu. Tulishafunga ndoa tayari. Leo ilikuwa ni sherehe tu.
Hongereni sana.
Asante.
Naombeni dakika 10 tu niongee na simu.
Bila shaka Stella. Joy, naomba tutete kidogo.
Siamini Seteba. Sioni nikiwa na thamani tena. Kwa nini Ashi anifanyie hivi?
Usilie basi Em. Hatuwezi kufuta kilichotokea.
Najua, ila Ashi amenilipa ubaya sana. Mbona sina nilichokosea mimi jamani?
Kulikoni tena huyu?
Kama nilivyokuelezea katika simu, hali ilikuwa mbaya sana huko.
Lakini usingefanya hivyo Rio.
Bora hivi kuliko ningemwacha aende kuua.
Sidhani kama alikuwa serious leo. Ni hasira tu.
Unashtuka nini? Ndo alifikia huko.
Amepata wapi hiyo bastola?
Mimi na wewe hatujui. Subiri amke tuongee naye.
Lazima nimshirikishe mjomba katika hili, maana mama hatomwacha salama.
Wazo zuri. Kaeni naye muongee naye. Inakoendea hali si salama.
Nini bro? Nataka kuongea na mke wangu.
Ash, acha kujizima data ujue. Mke wako uko naye na unamuoa.
Sijakusikia vizuri unasema?
Stella hana hata haja ya kukuona kabisa. Tena kaa naye mbali Ash.
Kwa nini unanipangia sheria kwa mke wangu? Jua mipaka yako bro, na kuheshimu.
Hivi wakujua mipaka yake ni nani kati yangu mimi na wewe?
Nakuja bibi. Niko toilet kidogo hapa. Tumbo linanisumbua.
Ash, naomba uende kabla sijapiga simu wakajua upo wapi. Tamchezea mtoto watu tena. Tamaa